Hivi wewe mwanamke, unachotafuta kwangu ni nini? I told you, sitaki mawasiliano yoyote na wewe. Aliyekupatia namba yangu ni nani? Na kwa nini ulikuwa unanisumbua? Unataka nini kutoka kwangu? Kwa sababu mimi Marco sioni sehemu ambapo tuliandikishana kwamba unitafute mimi. Wewe ni mfanyakazi, utabaki kuwa mfanyakazi na uelewe mipaka yako kama mfanyakazi. Tabia ya kunitumia meseji za mapenzi unatakiwa uache, la sivyo nitakuexpose kwa wafanyakazi wote hapa wajue mchezo wako. Hauna tabia nzuri hata kidogo. Tena uache hiyo tabia. Umesikia wewe? Sijui unajiita Zamira, sijui kitu gani. Wacha hiyo tabia, mshenzi mkubwa wewe.
Marco jamani, kwani tatizo ni mimi kukupenda? Marco, unajua nakupenda sana. Unajua ni usiku siwezi kulala na wewe seka, yaani kila nikifumba macho na kuona Marco unatokea. Marco, kwa nini usinisikilize? Kwa nini usinivumilie? Kwa nini unautesa moyo wangu? Marco, unajua hautokuja kupata mwanamke ambaye atakupenda kama mimi Zamira ambavyo ninavyokupenda. Marco, fungua moyo wako. Yaani mimi ni mwanamke na nusu, naweza kufanya kazi zote na nikatimiza majukumu yote ya familia. Marco, niko tayari unioe, yaani nioe, hata kama ndoa ya mkeka, ndoa ya kwetu sisi wawili, mimi sijali, lakini ili mradi tu niwe na wewe Marco. Marco, hebu angalia ulivyo kijana mtanashati. Ni mwanamke gani ambaye ukipita asiweweseke Marco? Kwa nini unanipatia shida hivyo Marco? Yaani unafurahi kabisa mimi ninavyolia na mapenzi juu yako. Marco, naomba unisikilize moyo wangu jamani. Zamira unamomonyoka jamani, Zamira mimi nitakufa.
Peleka upumbavu wako huko. Marco, Marco unione. Huo ni dalili za kishirikina. Mapenzi, mimi na wewe unaanza mapenzi, unaanzaje mapenzi? Listen girl, tena huwa unafanya kazi zako vizuri, kwa sababu mimi mwenyewe ndo ambaye nitakuondoa hapa ofisini ukileta upumbavu upumbavu. Unafikiri michezo yako mimi siijui? Ama unafikiri mimi sikutambui? Yaani wewe upate kijana mtanashati kama mimi, yaani utazimia na kuzinduka upya.
Marco, mimi ninachojua ni kukupenda tu, yaani kukupenda tu. Kazi mimi nitafanya, lakini Marco, moyo wangu umeingiwa na ganzi kila ninapokuona we kijana. Yaani sikufichi Marco. Marco, yaani sikufichi kabisa. Yaani ungeona katika macho yangu unaiona tu picha yako Marco. Moyo wangu ukiufungua, yaani unajikuta tu Marco. Marco, mimi nimekupenda bwana. Marco, hebu kuwa mwanaume mwelewa basi. Nivumilie na unisikilize mwenzio. Sijiwezi juu yako mimi Zamira. Marco, naomba unisikie.
Tena huo upuuzi sitaki kuusikia, na I think kuna kitu ambacho unakitafuta, na hiyo kitu haitokuwa nzuri, haitokuwa nzuri Zamira. Kaa mbali na mimi. Mimi sio wanaume wa mchezo mchezo ambao umezoea kuwachezea. Umesikia wewe? Na siwezi kutembea na kinyago kama wewe, siwezi kutembea na takataka kama wewe. Umesahau wewe ndo ulikuwa utengano wa familia yetu, umesahau leo hii. We msichana, usiniletee wenda wazimu, kwa sababu hata mimi Marco nina wenda wazimu kuliko maelezo. Kama sio hilo wigi ambalo umevaa na hiyo makeup ambayo umejipaka, yaani wewe sura yako ungekuwa unafanana na ngayaya.
Wewe unatoatoa macho nini? Unatoa macho nini? Alafu wewe unadeki choo, unafungaje tai namna hiyo? Utakuja kufa wewe. Sikiliza nikwambie, wacha hii kazi ya choo. Mimi kama bosi wako nahitaji chai, na hiyo chai uipike kiusafi. Iwe safi. Ukanawe mikono yako vizuri, then upake sanitize, alafu uniletee chai. Nataka chai na mandazi mawili, lakini usiyapakepake mate, nitakuwa na kuangalia kwenye cameras. Fanya haraka, umesikia we kifaruande? Bosi, nahitaji chai mezani kwangu tafadhali. Yaani mimi nikuletee chai wewe? Nilete chai kwako wewe eh? Yaani Amina, labda nimechanganyikiwa. We unaumwa, umetumwa, mimi nimletee mfanyakazi wangu chai eh? Hebu ondoka bwana, mimi nifanye kazi hapa chooni, nifanye haraka haraka, kuna kazi nyingine ambazo zinanisubiri. Umesikia wewe? Usitake nikose ugali wangu kwa ajili ya upumbavu wako. Hebu toka, usinisimamie hapa, mwangalie kwanza. Mbigiri nini wewe? Wewe unajua mimi ni nani? Mimi ni bosi wako, alafu unanitaje mbigiri? Sasa Kuanzia sasa hauna kazi. Kuanzia sasa sitaki kukuona hapa. Fanya utoke kabla sijaita wale walinzi pale nje waje wakutoe. Si hauna nidhamu? Toka! We mama, mbona unakuwa msumbufu lakini? Si unaona mimi niko kwenye kikao? Halafu unanitoa kwenye kikao unataka kuzungumza nami. Wataka kuzungumza nini? Na kila siku wewe una mazungumzo. Una shida gani na wakati kila kitu tayari nimeshakuwekea pale? Eh? Kama hii kazi mamangu huitaki, nenda nyumbani ukapumzike. Wapo watu ambao wanahitaji hii kazi. Na mshahara ambao tunakulipa by the way ni mkubwa. Eh? Umekuja kufanya nini sasa hapa? HR, achana na pesa, achana na kazi. HR, kale katakataka kamenifukuza kazi, kamenambia kasinione na kamenitia walinzi. Yesu wangu, yaani Sara anataka aninyang'anye kazi yangu. Huyu mtoto amechanganyikiwa. Eh? Amekuja kule chooni ananitukana, amenikaba, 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 yaani mpaka nikakosa hewa, pua zote zilivimba. HR, yaani hapa unapoziona zinafunguka. Mafua yalinibana kwa huo mkabo ambao nilipatiwa. Eh? Yaani mimi kama mfanyakazi nimeshasema siishi kwa amani. Sasa hivi ameniondoa kazini. Nakula wapi mimi? Nakula wapi? Amekukaba, atakukabaje? Mimi ninavyomjua yule Sara anafataga vigezo na masharti vya ofisi. Sio kisa baba yake eti kwamba ni boss ndo aweze kukukaba. Hapana. Umemfanya nini? Halafu yule ni mdogo, we ni mtu mzima. Kwa nini kila siku mnakwaruzana? Kama mna tofauti zenu, simalize tofauti. Alafu mama yangu, usishindane na boss, yule ndo bosi wetu wote. We unataka mimi nimfanye nini? Yule ni bosi wangu, akinifukuza hapa, si kazi mimi nitakuwa sina. Na where do you think mimi nitakwenda? Unaijua familia yangu namna ambavyo inahitaji hii kibarua. Mama, hebu toka. Kama umefukuzwa, nenda nyumbani. HR, sikujua kama yule ndo bosi wetu. Amenituma chai, nikakataa kwenda kuleta chai na nikamtukana. Yaani yule kama ndo bosi wetu, yaani hapa kimewaka. HR, basi nimeelewa makosa yangu. Nenda basi kazungumze naye, aniache nifanye kazi. Eh? Hii kazi kwa sasa hivi mimi naitaka. Sina mahali pa kwenda HR. Yaani niliuza hata nyanya wiki nzima, hakuna hata mtu alitia mguu akashika hata zile nyanya na mkono. Zile nyanya zilioza HR. Nenda kazungumze naye. Mimi nitajitahidi nifanye yale ambayo anayataka yeye. Siwezi kwenda nyumbani. Kweli nitakufa. HR, sitaki kufa. Nitalala na njaa. HR, hapana, nenda kazungumze naye. Mimi niko hapa nakusubiria na kuomba mwanangu, mimi kama mama yako. Mara ya mwisho sitofanya tena makosa. Bosi wangu, sijui hata nianzie wapi. Samahani kwa kukusumbua. Kuna yule mama ambaye mmekutana chooni na amesema kwamba eti umemnyonga akakosa pumzi, na ulimwagiza akakutengenezee chai akakataa, akakujibu vibaya. Na kuomba umsamee bosi wangu, arudi kazini. Anaomba msamaha, na mimi kwa niaba yake nikaona nije niweze kuzungumza nawe. Naomba bosi wangu umsamee yule mama, arudi kazini. Analalamika bila hii kazi atakufa. Naomba bosi, najua amekukwaza, najua amekukosea, lakini najua wewe ni una moyo wa kibinadamu, utamsamehe. Eve, wewe ni HR, yes, lakini yule mama ananitukana kila wakati ninapokutana naye na ninapomwagiza vitu vyangu ambavyo nataka aniletee, nimemwambia niletee chai, hakikisha amenawa mikono, amesanitize mikono yake, alafu alete chai ofisini kwangu. Naona ananiletea jeuri, ananijibu tu ovyo ovyo vile anavyotaka yeye. Sasa mimi nataka akakae nyumbani, ashinde na njaa asubuhi, mchana na usiku. Ataelewa umuhimu wa hii kazi. Kwa sasa hivi natambua kwamba hana mahali popote ambapo anaweza kwenda na hana chakula chochote ambacho anaweza kula. Nataka aende nyumbani. Boss, najua mimi na wewe hatuna historia nzuri, lakini najua umewahi kunifaa kwa wakati. Naomba umsamehe huyu mama, mpe nafasi ya mwisho, na akirejea tena makosa yake, na kuomba umfukuze bosi wangu. Na kuomba sana, niko chini ya miguu yako.
Mimi nimeshawahi kukosa kila kitu, kwa hiyo nafahamu huyu mama kitu ambacho anakipitia. Na kuomba bosi wangu, najua yawezekana amekukwaza, lakini wewe kama binadamu, naomba kwa mara hii umwache afanye kazi. Sawa Eve, nimemwacha, lakini naomba uzungumze naye. Mimi sitaki kiburi, sitaki jeuri. Mwambie aniletee chai yangu, niko nafanya kazi zangu, na akieka ngwe ataondoka muda huo huo, na wala hata sitojali hata kidogo, kwa sababu mimi na yeye pia hatuna historia nzuri katika maisha yetu. Kwa hiyo mimi nimemaliza. Mimi na wewe hatuna tatizo Eve, hata siku moja. Yale yalikuwa ni mapito na tayari yameisha, yamepita. Lakini huyu mama bado ni jeuri na ndio maana namkomesha. Kwa hiyo zungumza naye kabla hajaniletea hiyo chai, asije akaweka kitu nikageuka nikawa kitu kingine, kwa sababu haitokuwa nzuri. Sawa boss, nimekuelewa. Asante bosi kwa kunisikiliza. Hivi we Rebeka, aliyekuambia uvae nguo za Imelda nani? Nguo za mtoto wangu hazivaliwi tena, hizo ambazo umeshavaa kaa nazo, baki nazo. Mwenzako yuko shule, we unachakaza nguo zake. Mimi si nimekununulia nguo zako? Kwa nini unagusa za Imelda? Mimi sipendi hivyo na sitaki huo mchezo. Labda kama Imelda peke yake amekugaia hizo nguo, lakini kama unachukua kwenye kabati la Imelda, wacha huo mchezo, kwa sababu mimi na wewe hapo ndo tutakapokosania na hapo ndo patakapo kuondoa huku nyumbani. Alafu jana kakangu amenieleza, we kakangu anakujaje unaanza kumwambia habari za anakula pumba, anakula pumba, umemwona yule anafanana na mamako mdogo yule. Wewe unaanza kunikera na nitakuondoa hapa nyumbani. Huna nidhamu. Nataka umheshimu Dorian, yule ndo baba mwenye nyumba, umesikia? Tena oho, shangazi kipusa, nisamee. Mimi nikajua mamdogo anavyosema wewe umemweka ndani anakula pumba, si ndo nikamwambia nisamee shangazi kipusa, sikujua. Na hizi nguo za Imelda shangazi, sinatafutia mzungu tu. Nikishampata mzungu nafua narudisha shangazi. Na sizichani sizichakazi. Sema zitanuka tu tujasho kidogo na tukwapa tutachakaa, lakini shangazi sintafua na nitarudisha kabla Imelda hajarudi shuleni. Na mzungu niko karibuni kumpata shangazi. Si unajua uko nazunguka zunguka, naenda kwenye baa, naenda baharini, naenda hotelini, naenda kukaa hapo namsubiri mzungu. Shangazi bana, usinifukuze. Nitaenda wapi shangazi? Hivi we Rebeka, una akili timamu kweli? Saizi umeanza kuzunguka kwenye mabaa, kwenye mahoteli, unaanza kumtafuta mzungu. Wewe mimi nahisi nyumbani kwangu sasa hivi unataka kuondoka, kwa sababu watu wanaozurura bila kuwa na mpangilio siwataki nyumbani kwangu. Na mimi kama unataka kukaa hapa nyumbani, fuata masharti yangu. Mimi sina tabu na wewe ukifata masharti yangu, lakini huo ukicha wako mimi utanishinda na nitakufukuza. Utaenda kule kwa mamako mdogo mkakae, kama na yeye anatafuta mzungu mkashirikiane mtafute mzungu. Shangazi kipusa bana, Mamdogo nikipata mzungu si ataniibia? Si unajua mamdogo anapenda pesa, yaani anapenda pesa kweli kweli. Siwezi kukaa karibu na mamdogo, mi nakaa mbali naye bana shangazi. Huyu mzungu sinatafuta, alafu mapesa nikipata nayaleta hapa, hayo magunia nayashusha hapa, alafu kidogo napeleka kijijini. Lakini shangazi usinifukuze bwana. Sasa tu sausage nitakula wapi? Tu mayai? Mimi ule sio mamangu mdogo, nasikia kwanza anawanga, anapaaga tu, yaani yeye ni kupaa tu. Shangazi? Shangazi bana, basi na mimi nipe pumba, nipe pumba ili uzalishe pesa, nipe pumba. Da, yawezekana kweli na wewe dishi lishayumba. Yawezekana na gombana na mtu hata ambaye haelewi ninachomwambia kitu gani, ila dishi lako liyumbe kushoto, liyumbe kulia. Mheshimu kaka yangu na nguo za mwanangu urudishe. Kwa heri. Yaani wewe unasubutu kukaa hapo ? Lorenzo anasafisha kule chooni, anaosha vyombo, anakupikia, umekaa hapo unaangalia TV, umenyosha na miguu. Mwanaume ? Mtoto wangu wa kiume anapika kule, wewe umenyosha miguu hapo ? Unaangalia TV mama, Madam Boss, Unaangalia TV, hautaki kubuguziwa eh? Eh? Hebu toka hapo, nenda kausafishe jikoni huko. We mama, nahisi haunijui na haujanijua vizuri. Hebu muulize Lorenzo vizuri. Nimeshawaambia kama kuna mtu anakereka na mauzi yangu afunge vibegi vyake aondoke. Mama, sikukuita, ulikuja mjini mwenyewe na nilikusaidia tu kwa huruma yangu. Sasa unaweza kurudi nyumbani kwako. Usinizuie mimi kukaa na kuanza kufanya mambo yangu eti kwa sababu ya mtoto wako hana hela. Nimfanyeje sasa? Eh? Mimi si ndo nimekuwa mwanaume huku ndani? Mimi natafuta. Kuna kitu hata kimoja mnanua? Mnajua bei ya sukari, mnajua bei ya sabuni, mnajua bei ya mafuta, mchele au kitu chochote? Mkikaa mnataka mnywe chai asubuhi, mle chakula mchana, mle chakula usiku. Eh? Gift mimi ndo natoka naenda kutafuta. Hebu mama toka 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 toka. Usiniletee kisirani wewe. Eh? Mama mkwe, mama mkwe kwio, mama mkwe hata hela huna. Hebu toka bwana we. Kazi kuyabananga katika majumba ya watu. Mnakaa kama msuli vile. Sijui Lorenzo alikutana wapi na hii takataka. Sasa wewe Lorenzo namwambia aje aoe kijijini, anakuja kuoa hivi viwanawake vya ajabu ajabu huku mjini. Viwanawake vinavaa vitakataka vya ajabu, vinavaa vitambara, vinavaa visuruale vimewabana. Eh? Badala angekuja kuoa kule kijijini. Angalia sasa, umemgeuza mwanangu, sasa ndo amekuwa mwanamke. Eh? Yeye ndo mama au wewe ndo mama? Eh? Mbona sielewi? Halafu huna adabu na wakwe zako. Mimi ndo ambaye nimekuzalia huyo mwanaume ambaye unaleta jeuri, mwanaume mwenye kifua, mwanaume ambaye anajiweza. Eh? Si mimi. Mbona wewe hapa sisikia hata mtoto analia ngwe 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 ngwe. Na kuona tu wewe umejaa kama, yani umevimbiana, sijui utasema umemeza nini. Utasema chura sijui limekula kitu gani. Nahisi we mama kwenye ubongo wako kuna madudu. Hey, unasubiri nipate mtoto na nani? Na Lorenzo? Kweli mama, sina uwezo wa kupata mtoto, lakini hata kama ningekuwa na uwezo wa kupata mtoto, huyo Lorenzo siwezi kumbebea mtoto. Nakwambia, na kwa taarifa yako, kama unafikiri mtoto ndo kitanikwaza mimi kwenye roho, umechelewa mamangu, tena umechelewa kweli kweli. Gift amemfika kohoni, na huyo Lorenzo atafua, atafagia, ataosha vyombo, atanibeba nikalale. Hutaki kuona vitu hivyo? Panda gari, rudi nyumbani kwako. Na huo ndo mwanzo tu, na nikiamua mtakuwa hamna chakula hapa mpaka uondoke. Wewe si kimbelembele, mimi kimbelembele zaidi yako wewe. Shenzi nini wewe? Yaani kale kamtu kafupi kana nikera, kamenikalia kooni, kanataka kuninyang'anya kazi yangu, kanafikiri mimi nitamwachia kweli kazi yangu. Ya. Haka kamtu kafupi inabidi ni sijui nikafanyaje, sema sina uwezo tu. Ai, Dorian angenikubali katika maisha yake, haya yote asingenikuta. Na Dorian naye amepata akili sasa hivi anajidai ni jeuri, wakati alikuwa anavaa magauni yangu, masandarusi yangu. Tamtangaza au nirudi tu kijijini?